Mwenge makumbusho ya kukaa, mwenge makumbusho wai dada.
Lishe bora ni mtaji kwa ukuaji wa mtu. Lishe bora ni mtaji maendeleo ya elimu.
Mwenge makumbusho ya kukaa, mwenge makumbusho wai dada.
Lishe bora ni mtaji kwa uchumi wa mtu binafsi.
Twende. Mwenge makumbusho.
Lishe bora ni kwa maendeleo ya taifa letu. Lishe bora ni muhimu.
Uzinduzi wa programu hii, kampeni kubwa, kampeni kabambe ya ubunifu ya uhamasishaji masuala ya lishe kupitia daladala kwa afya, kwa uchumi na maendeleo ya sisi wa Tanzania. Kwa hiyo mimi nitumie nafasi hii kuwashukuru na kuwapongeza sana kituo chetu cha chakula na lishe, wenzetu wa shirika la kilimo na chakula ulimwenguni FAO, lakini na wenzetu wa AgriConnect European Union kwa kuendelea kuunga mkono jitihada hizi za rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan, ambayo yeye tangu akiwa makamu wa rais amekuwa ni champion, amekuwa ni kielelezo muda wote wa kusimamia sera na taratibu na kuhakikisha ajenda ya lishe inapewa kipao mbele kwenye maeneo yote.
This campaign marks a significant step in our collective efforts in promoting healthy eating habits and improving public health across the country. I'm also grateful to the European Union and the Tanzania Food and Nutrition Center, TFNC, for their continued support.
I'm very happy to be here with all you today to celebrate yet another milestone of our partnership with the government of Tanzania and FAO. I would like personally to thank Mrs. Nyabini Tipo and her team from FAO for organizing this Daladala campaign on healthy diets and keep on promoting the food-based dietary guidelines developed by TFNC. Thank you for that.
Uzinduzi huu leo wa kampeni ya ulaji bora kwa njia ya daladala ni moja tu ya mbinu tunazodhani inaweza kutoa elimu ya mtindo bora wa maisha pamoja na viashiria vingine ili tuweze kuwafikia wananchi wengi, ikiwa ni mwendelezo wa kujenga uelewa wa pamoja wa yaliyomo ndani ya ule mwongozo, lakini viendelea kutiana hamasa ya umuhimu wa matumizi wa vyakula vya asili au vinavyopatikana katika maeneo yetu ili kuweza kukidhi uhitaji wetu wa kilishe. Elimu itakayotolewa katika kampeni hii itazingatia ule ushauri wa kitaalamu uliopo kwenye ule mwongozo na unazingatia kwamba tuweze kuwa na sahani yenye makundi yote 6 ya chakula ambayo yanapendekezwa.
Nashukuru kwanza kupata nafasi hii sisi kama LATRA na kuonekana huduma tunaoidhibiti au kuisimamia ndio iwe sehemu ya kuzindua hii program. Kwa hiyo swala la lishe sisi kama mamlaka tunalisapoti na ndio maana leo tuko hapa.
Kula vyakula kutoka makundi tofauti ya vyakula ili kuwa na afya njema na nguvu.
Basi karibuni sana kwenye gari yetu. Naomba nitoe ufafanuzi kidogo wakati tunaendelea na safari ya abiria. Tunaelekea Bunju. Hii ni gari maalum ambayo inawezesha kampeni ya utoaji wa elimu kwa jamii kwa njia ya daladala. Kwa hiyo tuko ndani ya daladala abiria, tunaelekea Bunju.
Lishe bora ni elimu yangu.
Kwa kawaida tunayo matunda aina tatu. Tuna kunda mengine aina ya kwanza ni matamu. Sawa eh? Mengine huwa ni matamu kuliko menzake, lakini matunda mengine ni machachu. Mengine ukiweka mdomoni chachu. Sio kwamba ni baya, lina kazi yake ndani ya mwili. Lakini pia tuna matunda ambayo yako katikati, lina uchachu na utamu. Lakini pia kuna matunda mengine kutokana na rangi yake unakuta kwamba yana vitamini B na vitamini C hivyo hivyo. Kwa ujumla ni kwamba matunda yanatupa virutubishi vifuatavyo. Yanatupa vitamini A kwa wingi, yanatupa vitamini B kwa wingi, yanatupa vitamini C kwa wingi, lakini pia yanatupa makapimlo. Haya makapimlo ndio muhimu sana kwa ajili ya afya yako. Lakini kama nilivyosema kuna vitamini A, vitamini C na vitamini B na vitu tunavyoviita phytochemicals au kemikali za kwenye nini? Za kwenye chakula zinazotokana nini? Na mmea. Tuko pamoja jamani? Panda matunda nyumbani kwako, panda embe lako, panda pera lako. Tena siku hizi hapo ambayo yametengenezwa kitaalamu kutoka na wataalamu wetu wanatusaidia. Miaka mitatu unakula tunda. Panda matunda yako. Lakini hakikisha unapoenda kununua matunda yawe safi na salama.
Maendeleo ya elimu.
Tushughulishe mwili kila siku. Lini? Kila siku. Tushughulishe mwili kila siku Ili tuwe na afya bora pamoja na uzito unaostahili au uliopendekezwa kiafya au uzito unaofaa. Kwa hiyo hapa tukiangalia kushughulisha mwili ni shughuli yoyote ambayo itafanya misuli ifanye kazi. Kwa mfano kutembea ni kushughulisha mwili, lakini nikipanda bodaboda sijashughulisha mwili. Ni kweli au sio kweli? Nikiendesha baiskeli nimeshughulisha mwili au sijashughulisha mwili? Kwa nini? Kwa sababu ninaichochea. Sawa eh? Nikiinama kufua ninaushughulisha mwili au siushughulishi mwili? Natumia nguvu, natumia mikono kufua na mgongo umeinama, misuli ya miguu imekaza, si ndio eh?
Mwonekano wangu wajengwa na
Maji ni sehemu ya mlo. Kwa hiyo maji yanasaidia pia kwenye umeng'enywaji wa chakula. Kwa hiyo ile dhana ya kusema kwamba nitakaa nusu saa au lisaa baada, kumbe sivyo. Natakiwa ninywe maji. Maji ni sehemu ya mlo, ila tu uepuke kunywa maji mengi kwa wakati mmoja, kwa sababu unaichosha figo. Figo kazi yake ni kuchuja, maanake inaweza ikapelekea hata upoteze virutubishi vingine vikatoka kwa kupitia mkojo. Kwa kama ni maji unakula kwenye mlo, basi unakunywa kidogo kidogo. Hakikisha kwa siku umekunywa maji ya kutosha, lakini umekunywa kidogo kidogo, usinywe maji ya kwa mkupuo. Yaani naweza nikasema mimi nimekunywa lita 1.5 bubu bubu, basi kwa leo imetosha. Hapana, unakunywa kidogo kidogo mpaka ikifika jioni umekunywa maji ya kutosha ambayo ni mengi na ni mazuri kwa afya yako.
Afya njema na nguvu. Aha. Tukizingatia
Sasa unapotumia mikundekunde, mikundekunde yenyewe ina madini kwa wingi, ina pakeji kubwa ya madini. Tunaelewana eh? Unapokula maharage, unapokula njegere kavu, unapokula choroko, mbaazi, vyakula vya jamii hiyo vina pakeji kubwa ya madini. Tunaelewana eh? Ambayo madini yanasaidia masuala mazima, Kiingereza tunasema metabolism. Yanasaidia masuala mazima ya mifumo mbalimbali ya mwili. Mifumo mbalimbali ya mwili inafanya kazi kwenye uwepo wa madini. Tunaelewana eh? Ehe, kwa unapata madini ya kutosha, lakini pia unapata protini. Kwenye hili kundi la mikunde kunde unapata pia nini? Protini. Kwa hiyo protini inapatikana kwenye vyakula vya aina mbili, vya wanyama na vya mikunde kunde, si ndio eh? Ehe.
Bado tunashauri kwamba mboga inatakiwa iliwe ikiwa na ule ukijani wake, kama ni mboga ya kijani, lakini bado inashauriwa kwamba mboga ipikwe kwa muda mfupi ili uweze kuhifadhi vile vitamini na madini. Lakini kama unaipika kuichanganya na chakula kingine, pika kile chakula. Mfano mwingine anaweza akasema mimi nachanganyaga na ndizi. Pika ndizi zako zikishaiva, zile dakika 5 za mwisho unakaribia kuipua mboga yako na nili ndizi zako, ndio unaweza ukatupia zile mboga zikakaa dakika 5 ukazitoa zikiwa bado zina hali ya kijani, kama endapo unataka kuchanganya na chakula kingine. Lakini usianze kukaanga ukakaanga ukakaanga ukaunga ukaunga ukachanganya na kila kitu na nyama na nini, ikachukua muda mrefu sana, inaendelea kupoteza ule ubora.
Kwa ustawi wetu, afya njema
Furahi sana kupata elimu ya lishe bora hii, sababu tumepata elimu nyingi sana, tumejifunza vitu vingi. Watu wengi tulikuwa hatuna uelewa, leo tumeelewa, tunajua tule chakula kiasi gani na tule matunda kiasi gani.
Si utajiri.
Mimi leo nashukuru nimejifunza kiasi cha kuweza kula kwa siku kwa mtu mzima ambaye hana changamoto zozote za afya, na pia kiasi cha kwa ajili ya watoto na makundi mengine ya watu, kwa mfano wanaofanya kazi ngumu, wale chakula kiasi gani.
Kwanza nimejifunza kula mlo kamili na vipimo vya mlo. Pia nimejifunza jinsi gani niweze kunywa maji kwa kiasi, niweze kupata matunda kwa kiasi. Ni vitu vingi nimejifunza. Pia kupunguza kula sukari, kula mafuta na kula chumvi ili kujenga afya na kupunguza magonjwa ya kuambukiza.
Nilikuwa naomba yani hii system ya lishe bora lifanywe kama somo pia, liingizwe katika combination za shule, ili mradi watu waelewe zaidi.
Nimejifunza vitu vingi ambavyo nilikuwa sivijui na nimejifunza aina ya balanced diet. Natakiwa kula mlo kamili ili niweze kujenga mwili, niupatie mwili nguvu na niishi vizuri, nikuwe vizuri.
Katika lishe bora nimejifunza kwamba nisiwe napenda kula vitu vya viwandani ambavyo vyenyewe kama mfano juisi, wanasema huwa Wanatumia matunda, lakini huwa sio matunda bali ni ladha yake. Kuna baadhi ya juisi ndio zinatumia matunda ila hazipatikani kwa urahisi, ila kuna nyingine ambazo zinatumia matunda.
Lishe bora ni mtaji wangu, mwonekano wangu wajengwa na lishe. Lishe bora ni mtaji.
Lengo kubwa lililotukutanisha hapa ni kuhitimisha kampeni ya kutoa elimu ya lishe kwa kupitia njia ya daladala.
Tunashukuru sana Watanzania kwa kuonyesha ushirikiano mkubwa. Daladala hii kila ilipokuwa ikipita, Watanzania walikuwa wakikimbilia na watu walikuwa wakipata elimu mbalimbali kuhusiana na elimu ya masuala ya lishe, na ninaamini elimu hii ambayo tulikuwa tukiipata itasaidia kuboresha na kubadilisha mtazamo wa ulaji.
Sasa katika hii program pamoja na kufundisha, tumeonelea ni vema tukatoa mfano sasa kwamba leo tuwe na wawakilishi wachache ambao watapokea zawadi kidogo, na hiyo zawadi imelenga kwenye yale mambo ambayo tulikuwa tunayafundisha. Kwenye kila mfuko wenye chakula una haya makundi sita ya chakula, japo yanaweza yakawa yametofautiana. Una kundi utakuta hakuna gimbi, lakini kuna ndizi, kwingine kuna nyama, kwingine kuna samaki, kwingine kuna mboga ya mchicha, kwingine kuna mboga ya tembele. Kwa hiyo vimeenda vikitofautiana, lakini makundi yote sita yamekamilika. Tunapokula kwa siku ni muhimu tukagusa kila kimoja kutoka kwenye haya makundi, lakini angalau kwenye mlo mmoja yasipungue makundi manne. Kwa hiyo kama tunapata makundi manne asubuhi, makundi manne mchana na makundi manne jioni, tuna uhakika wa kupata makundi sita kwa siku nzima.
Mpangilio mzuri wa chakula.
Yaani nimefurahia huduma hii. Mwanzo nilikuwa nakosea katika upangiliaji wa vyakula juu ya vijana wangu, mpaka kutokana na huduma hii nimeshukuru, nimejifunza mengi. Nilikuwa nawalisha watoto wangu chakula bila mpangilio uliokuwa kamilifu.
Mimi nipongeze wizara, mawaziri, watumishi, wakufunzi na wahitimu kwa hili mlichokifanya, ila natoa wito, mwambieni mama na nyinyi mawaziri na wengine wote, bado tunaumwa. Hichi mlichokifanya ongezeni. Ushauri wangu mwingine, yako makundi ya sanaa, vituo vya redio, matelevisheni, tupeni kazi hata bure, tuwasaidie. Mimi la kwangu ni hilo. Kwa kweli jamani, kuumwa kupenda, kumbe tiba ziko nyumbani.
Tuzingatie mazoezi.
Kwa kweli na sisi tunashukuru kwa nafasi hii ya kipekee ambayo tumetumika kuelezea watoto wetu na tumeifikisha sawasawa, kwa sababu ndio tuliokuwa wawakilishi na watoto wamefurahi, wameelewa. Nadhani hata sasa watoto watakula kwa kujipenda, watakula kwa kujithamini, watakula kwa kujituma kutokana na elimu hii ya lishe bora.
Napenda kuwashukuru wadau kwa kampeni yao ya lishe kwa jamii, lakini pia nichukue fursa hii kuwapongeza kwa kuchagua masoko yetu, hususan soko hili la Kisutu.
Elimu ya lishe inachangia katika uchumi wa taifa kwa sababu inatukinga na magonjwa mbalimbali. Lishe bora. Lakini nishukuru mkoa wa Dar es Salaam, nikianza na Lasi, ameturuhusu tumeendelea kufanya kazi mahali hapa. RMO tumekuwa nao katika kufanya hii kazi na uongozi mzima wa soko. Tumeshirikiana na afisa lishe wa Dar es Salaam na pia wakufunzi wetu kama tunavyoona hapa, tumeshirikiana nao na washukuru sana.
Lishe bora ni afya yangu, lishe bora ni elimu yangu, lishe bora ni mtaji wangu, mwonekano wangu wajengwa na lishe. Lishe bora ni mtaji kwa ukuaji wa mtu. Lishe